Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka. Moja kati ya mchezo safi ambao tumeushuhudia siku ya leo ni fainali ya kombe la shirikisho, yani Azam Federation Cup, ambapo tumeona mchezo huo ulikuwa ni wa kukata na shoka, ambapo tuliona mchezo huo ulipigwa katika uwanja wa Nelson Mandela unaopatikana katika mkoa wa Sumbawanga, ambapo timu ya soka ya Simba imeweza kuibuka na ushindi. Unavyoambiwa mtanange kwa kukata na kushoka kama inavyoonekana hapa, mashabiki wamejaa kwa wingi, lakini timu ya soka ya Simba tuliona mpaka half time ilikuwa inaongoza goli 2-0, ambapo goli la kwanza lilipatikana kwa Miquissone, ambapo akimalizia cross safi kutoka kwa mchezaji anaofahamika kwa jina la mchezaji fullback namba 2, huyu si mwingine ni Shomari Kapombe. Lakini mpira ukaendelea kabla ya Francis Kahata kupiga cross safi na Miquissone kupiga kichwa ambacho kichwa hicho mchezaji anaofahamika kwa jina la John Raphael Bocco ama legendary akaweza kushinda goli la kiveterani, anaweza kusema goli la kibabe, ambapo tumeona ameweza kupiga kichwa safi na kumwacha mlinda mlango, ambapo tunaambiwa mpaka mapumziko timu ya soka ya Simba ilikuwa inaongoza goli 2-0, lakini mtanange ukarudi katika dakika ya 58 timu ya soka ya Namungo wakaweza kujipatia goli la kufutia machozi kupitia kwa Edward Mnyama. Goli hilo likawafanya kupata goli la kufutia machozi, ambapo tunaona timu ya soka ya Simba ni moja kati ya timu ambayo siku ya leo imecheza vizuri sana. Tukiona kikosi kilikuwa kinaongozwa na Aishi Manula kwa upande wa fullback namba 2 Shomari Kapombe, fullback namba 3 alikuwa acheza Mohamed Hussein, namba 4 na 5 basi kacheza Kennedy Juma pamoja na Pascal Wawa, huku namba 6 alikuwa akicheza Jonas Gerard Mkude, namba 7 akicheza Miquissone, namba 8 siku ya leo akacheza Gerson Fraga Brazil, namba 9 akacheza John Bocco, namba 10 siku ya leo tumeona ameweza kucheza mchezaji anayefahamika kwa jina la Clatous Chota Chama, 11 akacheza Francis Nyambura Kahata, na tukaona timu hiyo imeweza kuibuka na kunyanyua kombe hilo, ambapo tunaona mpaka sasa hivi imefanikiwa kubeba vikombe viwili, ambapo tumeona kikombe cha kwanza walibeba cha ligi kuu ambacho kimewasaidia kukata tiketi ya kucheza mashindano yale ya klabu bingwa barani Afrika. Turudishe maoni yako siku ya leo, ni mchezaji gani umemkubali, ni mchezaji gani ambaye ameonyesha kiwango kizuri kama ulifuatilia mtanange moja kwa moja kupitia Azam? Kwa upande wetu sisi tumeshindwa kukuletea magoli kutokana na sababu zilizo nje ya uwezo wetu, lakini tumeweza kukuletea baadhi ya clip hizi zinazokuonyesha hapa jinsi Simba siku ya leo walivyokuwa katika uwanja wa pale Nelson Mandela Sumbawanga, na uwanja umetapika kweli kweli, yani uwanja umejaa.